Na wasalimu, atukuze mwenye kutupatia maisha kuishi tena.
Tutahubiri.
Maisha ni ya Mwenyezi Mungu. We mwenye kujidai, shauri yako. Acha tuishi hivi. Mungu ametupa maisha, ni wakati ya kuishi, lakini ninajua kuna mwisho wa kila kitu. Kama ni mwisho, kuna mwisho wa kila kitu. Ni muda wa kutunza hii wakati, kutunza hii wakati ambayo Mungu ametupa tuitumie vizuri. Tusipoitumia vizuri, ni hatari huko mbele, kwa kuwa maandiko matakatifu yanasema mwenye hekima anatayarishia wajukuu wake watakaokuja, anaanza watayarishia. Kama wewe ungali na kulo na meza vyote, shauri yako. Kama unamaliza vyote unasema oh, kesho ndakufa, eti kesho hautakucha, sawa. Shia bado hawe, tunaanza tayarisha yajayo. Kwa nini? Kwa maana tutatembea kumila na tamaduni za mababu zetu walizotembea, lakini hatutaki kukosea, kwa kuwa muda ni mwalimu, muda unafunza, muda ukiuchukulia kikawaida kawaida utabaki hivyo hivyo kama vile ulivyo. Lakini ninaamini ukitumia wakati yako vizuri sana utapata faida kubwa sana. Ila kuna wengine wanachukulia muda kikawaida tu, ndo maana inabaki hivyo hivyo. Maisha yako sio yako peke yako, maisha yako ni ya wajukuu wako. Maisha yako haiko yako wewe peke, kwa kuwa kabla sisi kukua, kuna wengine walikuwa, mababu zetu walikuwa, wazazi wetu walikuwa, watateku wetu walikuwa, na sisi tupo, na sisi tutaondoka, watoto wetu watakuwa, na watoto wa watoto wetu watakuwa. Lakini tayarisha wale watoto wa watoto wako watakaokuja, wakutana ni Amina, wakutana baba hakukuwa kimulevi, hakutana baba hakukuwa muuaji, hakutana historia nzuri ambayo itakuwa kumbukumbu njema mahali popote. Tayarishia watoto wako, tayarishia wajukuu zako. Mungu akubariki sana.